Assalamu alaikum warahmatullah. Leo nina ujumbe kwa ndugu zetu mnaoishi katika Gulf, katika nchi za Uarabuni na kwingineko ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kama Waislamu, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au akiwa anadhulumiwa. Masahaba wakamuuliza, tunaweza tukamnusuru akiwa anadhulumiwa? Tunamnusuru vipi ya Rasulullah akiwa anadhulumu? Mtume akasema, kumnusuru akiwa anadhulumu ni kumzuia asitekeleze hiyo dhulma. Kuna vilio vya watu wengi sana, vilio vya watu wengi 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 sana, wadada wakazi, wafanyakazi wa ndani wanaoenda kufanya kazi katika nchi za Uarabuni, baadhi ya nchi za Uarabuni na baadhi ya nchi za Ulaya. Leo hii nimepata simu zaidi ya watatu. Hii ni leo tu, simu zaidi ya watu watatu wanaolia, wanatamani wengine kurudi kwao. Wawili ni wa Kenya, mmoja ni Mtanzania, anatamani kurudi kwao Tanzania, lakini anashindwa kutokana na contracts na mikataba aliyowekewa. Kwa nini wanatamani kurudi makwao? Kwa sababu ya maisha magumu, hali ngumu, manyanyaso na uonevu wanaopata kutoka kwa baadhi, si wote, wengine masha Allah, msinikoti vibaya, na ninasema haya kwa sababu nawapenda ndugu zangu. Siyasemi haya kwa ajili ya kuwasimanga, siyasemi haya kama kuwatukana, kuwakashifu, la hasha wakalla. Mwenyezi Mungu anaijua nia yangu. Nasema haya kwa sababu ninawapenda ndugu zangu, nawapenda Waislamu wenzangu. Kuna baadhi ya mabosi ya hawa dada zetu wanaotoka Afrika kuja huko kufanya kazi, kutafuta riziki zao tu. Wengine wameacha familia huku nyumbani jamani, wengine wameacha wazazi wanaowategemea, wengine wameacha watoto wanasomesha wanaowategemea, watoto wengine ni wadogo wamewaacha, wamekuja huku kwa ajili tu ya kutafuta mkate kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili tu ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wao. Kama mfanyakazi wako wa ndani anafanya kazi vizuri, kwa nini umnyanyase? Kwa nini umfanye kama sio binadamu? Kwa nini umuonee? Na yeye ni binadamu. Mungu aliyokuumba wewe ndio Mungu aliyomuumba yeye. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Yaumul qiyama tutasimama sote sisi mbele ya Mwenyezi Mungu katika safu moja. Kuna baadhi ya mabosi ambao mna wafanyakazi wa ndani kutoka Afrika na mataifa mengineyo ambao mnawanyanyasa sana wafanyakazi. Mmoja huyu yeye ananilalamikia kila siku, kila siku analalamika, Sheikh, naomba nifanyie dua, bosi wangu anirudishe kwetu Tanzania, nimechoka kukaa huku Uarabuni. Namuuliza kwa nini ikiwa mshahara unaolipwa ni mzuri? Anasema hapana, kwa sababu ya manyanyaso ninayoyapata ndani ya hii nyumba. Najitahidi kufanya kazi kwa bidii, lakini kila ninalolifanya halitoshi, natukanwa, nasimangwa, naambiwa maneno machafu, wakati mwingine nanyimwa mpaka chakula. Ittaqullaha fihim, ittaqullaha fihim. Wabillahi tawfiq.